Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mzee wangu, tuanzie hapo. Puliza kipenga, tunaenda kuchambua sasa masuala ya Yanga ya ndani kabisa. Puliza kipenga ili watu wajue kusema huyu ndiye mzee wa toporo, mzee wa panchi.
Kwanza yani mimi wakinionaga mimi kwanza nikipuliza hivi. Sasa hivi si ligi imesimama, lakini kuna watu, kuna timu hapa Tanzania hii na sio Tanzania, bara la Afrika kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Wakisikia hii wanasema maumivu, Yanga yuko dimbani. Leo tukikoswa koswa hapa Hamsa. Na hizi Hamsa hata naijua sasa hivi. Sasa hivi tunapopita huku mtaani, sasa hivi tunaitwa wazee wa Hamsa Hamsa.
Natishia amani, watu hawana furaha mtaani.
Yaani sasa hivi kuna vilabu vingine sasa hivi vinashukuru ligi ilivyosimama. Vinginevyo mimi mpaka sasa hivi ningekuwa na point si chini ya 150 mpaka sasa hivi. Yaani tangia ligi imesimama hii. Yaani sasa hivi ningekuwa kama nina point kama 150, magoli yasiyohesabika, yaani magoli ambayo sasa hivi tungekuwa tunachukua hata fuso ije ibebe yale magoli. Maana ilishakuwa tishio kwa sababu kila timu ambayo ilikuwa inajaribu kubipu mziki wa Yanga inakutana na kisanga. Ukianza kwenye michuano ya maana tu, kabla ya ligi yetu tulianza na michuano mikubwa kabisa barani Afrika ya CAF. Tukaenda Djibouti kwa tukalidunda mtu mbili kule. Watoto wa Mudi hawa wakaanza kutubeza beza. Ha, kumbe Yanga jamani ya Kigamboni. Mimi mwenyewe na afadhali naenda Uturuki jamani, kumbe vigoli vyenyewe viwili, alafu timu yenyewe Djibouti. Tukaja tukakutana na nani hawa? KMC hapa. Unaona bana? Wakusanya mapato wale. Unakumbuka msemaji wao alisemaga kwamba mechi ya kwanza anataka kutane na mabingwa wa nchi, mabingwa waliovaa medali za CAF, Dar es Salaam Yanga African. Lakini tukamkosa kosa, tukaona mechi ya kimataifa akaenda akacheza na Namungo kule. Wakasema kwa pira alopelekewa Namungo kule Ruangwa, haki ya Mungu Yanga atoboi. Wanasema sijui alipiga sijui mpira mwingi. Ah, tulivyokutana na sisi unaambiwa tukamtwanga pale Hamza pale. Na mimi nataka nishangae. Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungu inasema uwezi kutoka manispaa moja baada ya nyingine ukaenda kukusanya mapato sehemu nyingine. Inamaanisha kwamba yule nani yule Kino Boys sasa anatoka Kinondoni kule. Sasa itakuwa kusanyia mapato kule kule aishie huko huko. Sasa atoke Kinondoni aje Ilala avuke aje Temeke kusanya mapato, hiyo sheria ya wapi? Huko huko. Tukamwambia ukija huku
Hii Yanga ya Gamondi, wewe kama shabiki wa Yanga unaionaje?
Watu wakasema kwamba labda wale kwa sababu ni wakusanya mapato, mambo yao ni kudidi na mapato. Tukarudi kwenye meza ya kimataifa, tukamkaribisha Djibouti ndani ya Tanzania, tukamlamba Hamza, kaondoka zake. Wakatubadilishia sasa kwenye ligi za kusema tunatoa wananchi tunaingiza wanajeshi. Hakujua kabisa sisi raia sasa hivi tumepewa vibali vya kudunda mpaka wanajeshi. Wakatugea wanajeshi pale. Aya, kilichomkuta pale nani JKT pale. Ala. Tulimuomba yule, naambia tulimuomba kwanza kipindi cha kwanza. Wanaingia wale wachezaji wakawa wanasema hivi 1 2 3 4 5 leo hapana, yani kwamba Yanga siku hiyo haiwezi kufunga magoli matano, tumewaonea hao vibonde. Kweli kipindi cha kwanza walituwini, tunakwenda mpaka dakika ya 40 na kipindi cha kwanza cha 40 na ngapi, 44, bado kama dakika moja tu mpira mpumzike. Mwamba huyu hapa Aziz Ki, tunajua mlango ukishafunguliwa kila mmoja anajiingilia tu. Baba alipiga blockbuster mmoja, milango yote milango ikapasuka pale, unaona pale. Baada ya hapo tukarudi kipindi cha pili sasa. Ah, kilichomkuta Masau Bwire chupu chupu angoe viti akimbie pale. Maana zilikuwa zinaingia tu. Maana alisema sijui anapila fimbo, sijui pila nini, sijui fimbo ameloweka. Sasa zile fimbo zikamgeukia yeye. Na mimi nilitaka kushangaa. JKT hawa aja tufunge sisi Dar es Salaam Yanga Africans.
Imepanda ligi msimu huu.
Nimekwambia iliporomoka daraja msimu uliopita ule. Sasa msimu huu imepanda. Eti anataka kuja akwambia sasa wameshajiimarisha, wako vizuri. Tukamwambia Yanga hii ya Gamondi dakika 80 toa timu uwanjani, vinginevyo kinachokupata kukandwa tu, na watu wanashindwa kusoma nyakati. Kipindi cha nyuma alikuwepo Profesa Nabi akifanya sabu toa timu uwanjani, lakini sasa amekuja huyu Arsene Wenger, unashindwaje kutoa timu uwanjani dakika 60? Toka nduki, lakini ukileta ubishi ndo kinakukuta kiama pale. Sasa Masau Bwire kilichomkuta siku ile, anakuambia Yanga imemzalilisha chuma tano. Unaona bana? Kwa hiyo tumwambie kwamba hizi ni salamu, haya ni manyunyu. Mvua yenyewe bado. Kwanza kirefu cha JKT jamani. Mimi niende nikashindane na jezi matofali. JKT kirefu chake ni jeshi la kujenga tofali. Sasa aje ashindane na mimi nilovaa medali za CAF wapi wapi na wapi. Ruvu Shooting hazi yake na Mungo, Dodoma Jiji, Simbilisi, hizo ndio hazi zake. Mimi kazi yangu ni kwenda kudunda El Merreikh, Manchester, Arsenal, Liverpool, ndo hizo ndo level zangu mimi. Unaletea Ruvu Shooting kujenga matofali. Nimemwamba pale. Sasa tumemwamba yule, wakashukuru sasa ligi imeisha.
Sasa tunahesabu kwenye msimamo wa ligi sasa tunaongoza sisi ligi. Na sisi tuliwaambia kwamba hizo kelele mnazopiga kwenye msimamo wa ligi, Yanga hachezi, subirieni aanze kucheza. Furaha ya timu za Tanzania zikitaka zikamate pale juu, ziombe Yanga isiwe inacheza mechi. Lakini Yanga ikiwa inacheza hawakamati nafasi ya kwanza miaka buku. Sasa Simbilisi na mwenzao wamejiunga na kifurushi cha Alichachi. Juzi tumeenda kuliozesha pale, tukawaporomosha chini. Sasa wako mabonde kuinama huko. Kwa hiyo tunatangaza vita kwenye ligi kuu mpaka kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika kwamba kila anayekutana na sisi ni kisanga. Na huyo Simbilisi tunamtaka kwa udi na uvumba na mali. Tena kabla tujaenda huku na nini huku, tulikuwa tunamwomba hata mechi ya kirafiki tumuonyeshe kazi kwamba zile mechi za Mkwakwani Tanga zilikuwa za Rose Muhando, zilikuwa za Mbeleko, wale marefali wale wa mchongo, yani marefali wale kama wanapenda vilabu naomba waachane na mambo ya urefa, wahamie kushangilia vilabu vyao. Lakini kama wanakuja kwenye mambo ya urefa, wafate sheria 18, tena ikiwezekana wajiongeze zifike hata 50. Bwana, wakizingatia hilo, Simbilisi miaka buku ashindi. Hebu angalia ile pira nilompigia Mkwakwani Tanga. Simbilisi wenyewe anajua kabisa pira tulopigiwa Mkwakwani Tanga. Kweli pira Gamondi, pira Arsene Wenger. Kwa kweli chuma cha kwanza nimemuamba kule. Kibendera juu. Eti offside. Tukaja tukamuamba huko. Kibendera offside. Why? Kwa nini bwana? Ndio tukaenda kwenye mapira mekodo. Niwaeleze kitu kimoja. Yanga sasa tufundushi mipira ya nani? Maisha ni kombolela, butua, uokoe wenzio. Sisi hatujafunzwa huko bwana. Sisi tunataka blockbuster one missile. Naambia kwenye michuano ya kimataifa. Mechi gani mimi nimeshinda kwa penalti? Kwenye mechi ya ligi, mechi gani nimeshinda mimi kwa penalti? Hamna. Mimi mipira yangu ni kampa kampa imo, kampa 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 tena imo. Unaona mimi nakukanda nikiona magoli yangu blockbuster one missile. Mechi mbili kwenye ligi, chuma 10, pointi 6. Mechi mbili kwenye klabu bingwa, pointi kama ingekuwa kwenye pointi 6, goli 7. Ukijumlisha kwenye mechi za kimataifa za kimataifa kwenye michuano ya kafu na ukija kujumlisha kwenye ligi, mechi ngapi? Mechi 3, nina goli 17. Nitafutie mpaka Bernabeu huko. Nani kafikisha magoli hayo? Ndio maana nimekwambia sasa hivi tunakwenda mwendo wa kunywa. Walisema kwamba eti Yanga bila Mayele sijui haifungi tena. Sasa hivi tupo na mapiano. Sasa hivi ni mwendo wa mateka. Unakumbuka ile wimbo mwendo wa mateka mikono juu? Sasa hivi tunakwenda na mwendo wa mateka tu. Mwendo wa mateka mikono juu. Mwendo wa mateka. Mwendo wa mateka.
Mnawateka kina nani au sasa mnawateka kina nani?
Sisi. Yaani sisi Tanzania hii tunamteka yoyote yule. Sasa kama kaja raia Kinondoni nimemgonga. Kaja mwanajeshi nimemuamba. Sasa wanataka kutuletea nani?
Mteka hadi Simba.
Nimekwambia hivi, sio wale, mimi naweza nikasema wale ni Dodoma Jiji. Tena utofauti ni kwamba wale ni Dodoma Jiji waliochangamka. Simbilisi hana mpira. Juzi kaenda tena bora hata mimi ambayo nimeacha hata kucheza mechi za kirafiki. Sasa Simbilisi alivyoona ana dalili ataka kukandwa azalilishwe, kaenda kuchukua timu ya Kiembe Mbuzi pale Vingunguti pale. Ndio kaenda kucheza naye mechi ya kirafiki, sijui kamkanda sijui 5-1 sijui. Kaenda kuchukua timu ya nani? Ya wale nani wale wachinja ng'ombe wagogo pale Kiembe Mbuzi Vingunguti. Anakuja kujisifia na kwambia na timu bora. Akitaka mimi nina safari yangu siku ya juma ngapi? Siku ya sisi tunaanza sisi mashabiki na wanachama tunaanza kuondoka siku ya Alhamisi kumfuata El Merreikh ano haha huko na yeye ana haha huko ujue.
Safari wapi hiyo ndugu yangu?
Ya kwenda Rwanda, maana na haha El Merreikh huko. Sasa kabla tujaenda tuna siku kama wiki moja hivi kabla tujaenda kule Rwanda. Sasa tunamuomba kwanza sasa hivi atake mechi ya kirafiki. Na hiyo yote achague uwanja yeye mwenyewe. Tukachezea kule kule Bunju kwenye Mananasi au Chamanzi, hata Benjamin Mkapa tunaongea na serikali, tunaambia tunataka tukachezea hapo hapo Benjamin Mkapa, tumuonyeshe shughuli, tunaenda kumnyoa mpaka unyayo yule. Au kama hataki twende hata mbinguni tukachezee, au kama hataki twende hata baharini kwenye